Kila kocha anatamani kuwa naye katika kikosi chake. Ni maneno ya mdau mmoja wa soka hapa Tanzania ambaye anatoa maoni yake kwa kudai kwamba Mzamiru Yassin, nina imani msimu ujao atakiwasha sana. Pengine hana mashabiki wengi, lakini ni aina ya mchezaji ambaye kwa level yetu kila kocha anatamani kuwa naye katika kikosi chake. Mzamiru Yassin kiasili ni box to box midfielder. Nini maana ya kiungo? Nini maana ya kiungo aina hii? Box to box midfielder ni kiungo ambaye anakuwa na majukumu ya aina mbili uwanjani na anatakiwa kubadilika kulingana na wakati ambao timu yake ina mpira au haina mpira. Huyu ni kiungo ambaye anafanya safari kati ya maboksi yote mawili, yani box la timu yake na boksi la wapinzani, na hiyo ndiyo sababu inayomfanya aitwe box to box midfielder. Akiwa kwenye box lake atakuwa ni kiungo mkabaji anayeipa timu balance wakati wanashambuliwa, na akiwa kwenye box la timu pinzani anabadilika na kuwa kiungo mchezeshaji mshambuliaji, aidha afunge au atengeneze nafasi za magoli. Hawa viungo ambao wanatakiwa kuwa na mapafu ya mbwa haswa, ili mikimbio inayofanyika katika maboksi yote mawili inatakiwa kuwa na stamina na pumzi ya kutosha ili kuipa timu faida kimbinu na kimfumo. Tukiachana Mzamiru Yassin, viungo wengine ambao ni box to box midfielder ni pamoja na Paul Pogba, Papy Kabamba, Scott, Frank Lampard na Steven Gerrard. Angalizo kwa viungo kama hawa, lazima wacheze sambamba na viungo ambaye anakuwa na majukumu la kusimama mbele ya walinzi wanne ili kuziba nafasi ambayo imeachwa na box to box wakati anakwenda kushambulia. Hivi ndivyo ambavyo Mzamiru anaweza kukiwasha zaidi msimu ujao na hana mashabiki kutokana na aina ya uchezaji wake.